Ah, Father Kamguna. Karibu bwana.
Asante sana. Hali yako kijana?
Safa shau.
Marhaba. Naona sijui ndo mguu wa kutoka huu.
Niko naondoka zangu hapo.
Sasa samani kijana wangu.
Ndio.
Bibi Titi wamemchezea.
Bititi?
Kwa hiyo vijana wamemchezea, wamemfanyia ujinga. Hivi ninavyokuambia sasa hivi kiuno kinamsumbua mno.
Kwa lazima tufuatilia sisi.
Wewe waache. Kwa hiyo nilikuwa naomba baadaye pitia nyumbani nikupe dawa umpelekee ili kamsaidie.
Na basi haina shida, mimi nitafanya hivyo.
Hawa wanatafuta makubwa.
Naona bwana tutafuta.
Waache.
Yaani unamchezea Father Kamguna. Aisee. Naonea huruma. Kama wameamua wenyewe, sisi tufanyeje sasa? Sisi tutaishi nao. Maana ndo maisha yetu haya hapa mjini hapa. Tunatunda tunatamba, wakijichanganya tunapita nao.
Nikupe nini labda unaweza kutulia?
Sitaki kitu chochote kile.
Sikia nikwambie. Mimi sio kama hao wajinga wengine. Si unanielewa? Kila utakachokifanya chochote mimi najua. Si unanielewa? Chochote utakachokifanya mimi nafahamu. Kwa hiyo sasa, kuanzia leo ni mwisho na mwanzo kutoka nyumbani hapo bila taarifa yako.
Mume wangu, naomba unisamehe. Sitarudia tena. Najua nimekukosea. Naomba unisamehe mume wangu. Kuanzia leo nitafuata masharti yako na sitothubutu kufanya kitu kingine chochote kile. Ila mimi nilikuwa natembea naye tu njiani, sikufanya naye kitu chochote kile.
Unatembea naye tu kufanya chochote kile. Sawa. Vizuri. Upende urefu ule. Haya. Toka.
Kwa mmefika mjaniambia. Nisingesikia sauti ingekuwaje?
Sasa sikasha kutumia message shemeji yako.
Dakika 15 nzima. Mmeniambia nimefika, nimetoka nje hampo. Sasa wanitumbulia mijicho.
Sasa sina kuangalia. Haya, kama utaki nikutumbule mijicho yangu, je, sasa nizibe. Haya, niambie nakusikiliza wewe.
Geuka bwana.
Maana upate mambo gani hayo? Haya, ongea.
Maana kuna kesi nataka nikusomee.
Haya, mahakama yake ndio hiyo.
Mimi rafiki yako simuelewi kabisa. Yaani rafiki yako naongea kila siku, asubuhi, mchana, jioni, Jumamosi, Jumapili mpaka Ijumaa mimi naongea naye. Yaani anaingilia huko anatokea huko. Yaani polisi yeye ndo kama nyumbani. Yaani anaingia, anatoka, anaingia, anatoka. Yaani unamuelekeza sasa hivi, sasa hivi utasikia kesha bebwa.
Kwa hiyo umetuita hapa je kutuchamba. Umekuwa alijakopa au beki dudu.
Taarabu wapi? Namwambia rafiki yako ili ubadilike. Wewe kila siku unapelekwa polisi, cheki ulivyopigwa, yaani umekuwa kama zombi sasa hivi. Uelewi hata kimoja hapo ulipo. Yaani unatoka asubuhi, jioni unaingia tena.
Sasa
Wewe ni mtu gani usielewa? Mtu gani usiobadilika wewe? Una matatizo gani kwani?
hamna oya la mtumba. Sikiliza jitu la mtumba. Wakati mwingine anavyoongea Shemela ndio vile vile yani. Umeelewa? Kwa hiyo sio Shemela anavyoongea wewe unamcancel. Wakati mwingine kuna maisha ujue baada ya maisha ya jela, afu na maisha ya kweli kabisa uraiani. Wewe unamuonaje katoto kazuri kama haka? Kana rangi yake unajua mablazameni hapo koko koko yani mchiziboti kupendwa ile mavumba. Shida tu kama.
Kwanza ajui kabisa tafuta maisha huu mwenzio.
Eti angalia. Ile ni dude hili.
Hata twendeni.
Gari.
Angalia sasa usije ukanya hapa. Utakosa kuoa.
Hamna la baba hilo.
La baba vipi? Wako wameibiwa.
Oya, kabibi tuanze tu bwana. Shemela ndo kama hivyo basi.
Oya, sema nini? Sema nini sasa?
Unaelewa?
Soma.
Sasa ndio umekasirika?
Bwana.
Makuu.
Odi. Odi.
Karibu. Weka chogo.
Bibi upo kumbe?
Nipo huku mwanangu.
Bibi bado?
Bado. Yaani unajua siku ile nilienda kuwanga kumwangia Ngogo. Nimekula bakola mpaka nimechanganyikiwa. Yaani hapa nipo sielewi kama hii siri anaitoa nani. Mpaka tunafikia hatua ya kugundulika tunachapwa viboko namna hii. Yaani hapa ndipo nimepigwa vibaya. Kiuno hiki chote hiki kinaniuma, yani sijui kanipiga na gongo lile sijui nini. Wewe acha tu.
Ila huyo tutamjua tu. Yaani tutamjua tu. Na atafanyiwa chochote yani kile atakachofanyiwa hata kujuta ise. Na hata huyu Ngogo huyu naona anazidi kuja kwenye mifumo yetu. Anakuja tu, anakuja tu. Ipo siku tu. Yaani akijichanganya tu ta I say atakuja kujuta kwa kweli.
Yaani mimi nasemaje hapa nilipo lazima nijipange upya, naenda kuongeza tena nguvu. Huyu hawezi kunishinda mimi Ngogo huyu. Mpaka nivunje kiuno namna hii, mpaka nalipa kisasi.
Sasa hapa bana kuna dawa kidogo hapa nilikabidhiwa na Faza Kamguna. Hii dawa utachemsha. Utachemsha utakunywa. Maganda ganda yake yale yani manyasi na ubaki yale utakuwa unakandia kandia. Sawa? Ni ndogo sana ila ina vijitu hiyo, huwezi amini.
Sawa.
Sawa?
Yaani kama nitapona huyu Ngogo kisasi nitakachomlipa naenda kuongeza nguvu nikipona hapa nilipo. Yaani kaniumiza.
Pole sana kwa kweli.
Sikia utamu wa pipi kulivua ganda, utamu wa ngumi mwanajeshi kumchafua gwanda, utamu wa daladala konda na
Ona unyonge. Shida nini?
Siumwi, si ndio hapo umesababisha mpaka mimi niwe hivi.
Hata shida nini sisi katimia asubuhi tu. Jogoo hajaweka misha cha godoro na naenda kufanya mitikasi yangu. Nimefanya nini? Au ndo kila kitu ile mimi.
Wewe umesababisha, umefanya nini nini? Shemeji yako mpaka hapa hajaacha hela ya chakula. Mimi toka asubuhi sijala.
Kwa hiyo mama hajaacha hela ya kula.
Ndio.
Sasa kwa nini asijali na usiku sasa kageli asubuhi? Kenda kushoto. Wewe unamlea, mimi simlei.
Masu masu jamani. Kaka nimepata. Eti mbona hajagaili usiku?
Oya we jitu. Safi tu bila vumbi kama kawa. Ah, hapa safi tu sijui wewe balia wangu. Unasemaje? Kimara amekufa?